Nimemwekea picha ya Tash hapa juu. Nataka muangalie hapa kwa shingo yake ni nini iko hapa. Kunasemekana hii alama ambayo Tash ako nayo hapa ilikuwa ile siku yenye walikuwa wanazozana, walikuwa wanapigana na Betty Bayo akisema apatiwe pesa za kuchangia truck.
Wadau na wadakuzi, kifo chake Betty Bayo ni kifo ambacho kimeongelelewa sana, yaani ni kifo ambacho kimekuwa talk of the town. Every Kenyan anakuja na narrative ya kwake, na hivi sasa kuna hawa walimwengu ambao wameenda kusema kwamba eti Tash alikuwa violent man na alikuwa akimpiga Betty Bayo, na kila time ambapo Betty Bayo anakosa pesa za kumpa eti alikuwa anampiga pale. Na hivi sasa kuna huyu kaka ambaye ameenda mbele na kusema kwamba the day before Betty Bayo aweze kuiaga dunia, anasema kwamba Tash aliweza kumpiga vibaya sana, na ikawa kwamba hicho kichapo ndicho kilisababisha kifo chake. Na akaenda mbele na kuweza kuongelelea kuna alama ambayo Tash ako nayo hapa hivi kwenye shingo ya kwake, na akasema kwamba inaonekana walikuwa wakati ambapo alikuwa akimpiga Betty Bayo akagwaruzwa na Betty Bayo hapo hivyo, na ni kitu ambacho wengi walienda mbele na kukipinga na kusema kwamba inaweza kuwa ni mark ya therapy, na wakapeana jina pale, nimeipoteza kidogo pale. Wadau, tebu usikie huyu kaka jinsi ambavyo alisema pale.
Walikuwa wanapigana na Betty Bayo akisema apatiwe pesa za kuchangia truck. Hii picha, unajua mlikuwa mnasema tunakuja hapa tunamuonyesha vitu zenye watu wanafikiria ni jokes. Angalia hiyo picha uniambie hii alama alitoa wapi? Na hii alama ilipatikana after 3 days Betty Bayo amekufa, na there before hakuwa na hii alama. So hata wewe Tash, tunataka ukuje utuambie what happened ukakuwa na hii alama alafu Betty Bayo akakufa. That means mlikuwa mnapigana na tulisikia ulikuwa unataka pesa za kununua truck, you kwenda kule majuu America ili uweze kununua truck. Tell us guys, nataka muwitness, mjionee.